Habari wapendwa pioneers, ni matarajio yangu ya dhati mtakuwa mnaendelea salama mkiwa wazima, lakini kwa wale ambao mnaopitia changamoto mbalimbali, na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea changamoto hizo ili muweze kurejea katika hali zenu za kawaida. Ndugu zangu, hapa tunaendelea na shughuli za uchimbaji wa sarafu za kimtandao tukiwa tunatazamia kwenda kwenye mapinduzi ya Web3. Sasa wakati tukiwa tumeshikilia usafiri ambao unaotupeleka huko kwenye Web3, tuangalie kwanza historia ya web na mabadiliko yaliyokuwa yakitokea ili angalau tuweze kupata mwanga na pointi ya kuanzia au pointi ya kushikilia, ili kama tunafanya maamuzi ya kuacha, tuache tukiwa tumeelewa, na kama tutakuwa tumeelewa vilivyo vyema, basi tukamatilie kwa sababu tumeelewa. Ndugu zangu, web ambayo ilikuwa ina version ya 1.0, yani web 1, iliweza kuanzishwa na mwanasayansi wa kompyuta. Huyu alikuwa ni Mwingereza ambaye anaitwa Sir Berners-Lee. Alianzisha web ya 1.0, ilikuwa ni mwezi Machi tarehe 12, 1989. Baada ya kuwa imeanzishwa hivyo na iliwekwa public ili kuanza kutumika mnamo mwaka 1991. Version hii au web 1.0 iliweza kwenda hadi miaka ya mwanzoni ya mwaka 2000. Katika toleo hili kulipatikana kuanzishwa kwa search engine kubwa duniani iitwayo Google. Google hii ilianzishwa tarehe 4 Septemba 1998. Lakini kabla ya Google kulikuwa na search engine zingine ambapo ilikuwa ni AltaVista, Hotboot na Ask Jeeves. Lakini ilipofika mnamo mwaka 2004 kulifanyika maboresho ya toleo na likaletwa toleo la Web 2.0. Hapa tumeona sasa tumetoka kwenye Web 1 ambayo ndani ya Web 1 kuliweza kuzaliwa search engine ambayo inayotumika mpaka sasa na maarufu inayoitwa Google, lakini na mengine huko yaliweza kutokea. Sasa hapa tunaona kwamba 2004 kuliletwa toleo baada ya kufanyiwa maboresho, teknolojia inakuwa, kukaletwa Web 2.0. Hii Web 2.0 ambayo kimaarufu huwa tunasema Web 2, hili ndilo toleo la mtandao ambao tunautumia kila siku. Sasa basi, kwa mafanikio ya toleo hili ndipo ambapo kuliundwa mifumo mingi ya kimtandao ndani ya mfumo wa Web 2. Mfano, katika toleo hili kuliundwa YouTube, ambayo YouTube hiyo imeundwa tarehe 14 Februari 2005. WhatsApp ilikuwa ni Februari 2009. Instagram tarehe 6 Oktoba 2010. TikTok ilikuwa ni Septemba 2016. Play Store ilikuwa ni tarehe 6 Machi 2012. Twitter tarehe 21 Machi 2006. Telegram Telegram ilikuwa tarehe 14 Agosti 2013. Sasa basi, haya ni machache miongoni mwa mengi ambayo yaliyoweza kutengenezwa ndani ya Web 2. Hapa kitu ambacho tunachokuwa tukielezana ni kwamba tunakwenda kufanya mapinduzi, lakini kwa lugha nyingine tunasema kwamba dunia inataka kushift kwenda kwenye matumizi ya Web3. Ndugu zangu, unapokuwa unahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, huwa kunakuwa kuna mabadiliko makubwa ambayo yanayokuwa yakitokea. Mfano, tena huu ni mfano ambao tumeishi katika nchi yetu. Miaka ya nyuma kidogo kulitolewa matangazo kwamba sasa kuna kwenda kufungwa simu ambazo ni fake. Baada ya kuwa wametangaza hivyo, waliweka na tarehe rasmi kwamba simu feki zitakwenda kufungwa. Ndugu zangu, naomba kidogo hapa nikutilieni neno. Simu zilizofungwa ndani ya nchi yetu hazikuwa simu feki. Kwa nini nasema hazikuwa simu feki? Ni kwa sababu wakati tukiingia, nchi yetu ikiingia kwenye swala hili la teknolojia kwa mambo ya kimtandao, tulianza na mtandao wa kiwango cha chini sana ambao ilikuwa inaitwa 1G network. Hii 1G network tumekaa nayo, lakini baadaye ikaonekana kwamba ni lazima tuendane na dunia inavyokwenda. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kulifanyika utaratibu maalum, wale service provider, siwezi nikawataja kwa majina yao, lakini tunajua kwamba ile mitandao ambayo tunakuwa tunaitumia, wale walipewa taarifa rasmi kwamba ni lazima wahakikishe minara yao wanaibadilisha kutoka kutegemea mtandao wa chini sana ambao unaitwa 1G network na kuweza kuweka tuanze na 2G na 3G. Sasa kilichofanyika ni kwamba minara yote walianza kuiwekea vifaa vyenye nguvu ambayo ni 2G na 3G. Wakasubiria, ilipofika tarehe husika ambayo ilikuwa imetangazwa, kilichofanyika ilikuwa ni kufunga 1G na kufungua 2G na 3G. Kilichokuja kutokea kwa zile simu zote ambazo zilitengenezwa zikiwa zinategemea mfumo wa chini wa matumizi ya kimtandao ya 1G, zile zilikosa vipitio vya kuweza kupita. Na ikumbukwe tu, kama ingelikuwa ni kusema kwamba tunazima simu fake, maana ya kuzima wote tunaelewa. Kuzima haiwezi ikaendelea kuwaka, lazima izimwe kabisa vup. Lakini kilichokuja kutokea kwa kila ambaye alikuwa akimiliki ile simu, aliona eneo la mnara ndipo ambapo pamewekwa X ya alama nyekundu. Ile tafsiri yake haikuwa simu fake, ila isipokuwa ile ilikosa kipitio, kwa sababu vipitio vya 1G ambavyo simu zetu zilikuwa zikitumia viliondolewa, vikaletwa vipitio vingine ambapo zile simu zilikosa kabisa matumizi. Hivyo watu wakaamini kwamba ni simu fake. Lakini hapa naamini kabisa kwamba tuliletewa lugha ya simu fake ili watu wasiweze wakaweka malalamiko kwamba kwa nini mnatuingiza kwenye hasara, kama mlikuwa mnakusudia kwamba tutakwenda kuhama kutoka kwenye 1G kwenda 2G, kwa nini mkaruhusu simu hizo ziingie sisi tupate hasara? Kwa ilitumika tu busara kwamba ni simu fake, lakini ziliondolewa kifaa kilichokuwa kinaweza kuziruhusu simu zile kuweza kuingiliana katika swala zima la kimtandao. Na kama ingelitokea kwamba mtu aibebe ile simu aende nchi nyingine, mfano nchi ambazo tunazozishinda kiteknolojia kwa kipindi hicho, kwamba sisi tumehama, wao bado wanategemea 1G, ile simu ingeendelea kutumika kwa sababu kule ingekuta kitu ambacho inachokihitaji ndicho kinachotumika. Kupitia maelezo haya, naomba uelewe kwamba tunapokuwa tunahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kama hautohitaji kubadilika kuendana na takwa la teknolojia la kipindi hicho, unakwenda kupata hasara. Kama vile ambavyo kama simu zingelifungwa kunyimwa mtandao wa 1G na mtu akaona kwamba okay, sitaki tena kununua, ina maana kwa sasa angeendelea kukumbatia lile lile, angebakia anapigia mziki tu ile simu mpaka leo hii asingekuwa anaweza kufanya access yoyote ile ya kimtandao. Sasa ndugu zangu, hapa kwenye point hii na huko kwenye mapito ambayo tumekuwa tukiyatazamia, naomba nikuambieni kitu. Tumekuwa sisi tukijisifia kwamba sisi ni kizazi cha digitali. Ni kweli, kwa sababu digitali au digital imekuja katika kipindi ambacho sisi tupo, lakini ukweli ni kwamba digitali au digital imeweza kubadilishwa kwenye vile, yani kwenye zile device tunazokuwa tunazitumia au vifaa tunavyokuwa tunavitumia. Lakini jiulize swali la msingi, je, kama ni kizazi cha digitali, ni kweli na maisha yako yameshahama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital? Wakati unajiuliza hapo, utambue kwamba jipe sifa ya kujiita kwamba wewe ni kizazi cha digitali, lakini fahamu tu kuwa hatuwezi kuitwa kizazi cha kidigitali wakati uchumi wetu bado unategemea fedha ya analog. Kama tuliweza kufanya mabadiliko huko nyuma ya kwenda digitali, basi dunia ilipangwa ni lazima hata uchumi utatoka kwenye analog kwenda kwenye digital, ambapo ni lazima tuondokane na zile mentality au zile fikra za kuendelea kujiita vijana wa kidigitali au kizazi cha kidigitali wakati fedha tunatumia ni analog. Hatuwezi kwenda na dunia ya hivyo. Ni lazima kizazi kiwe cha digitali na uchumi uwe ni wa digitali. Yaani tuelekee huko. Kwa lugha kidogo ya rafiki tunasema kwamba ni totally and completely, yaani ile ni moja kwa moja, tusibaki kwenda na makando kando ambayo bado yatakuwa yanatufanya tuwe tunaishi kwa kutegemea analog. Hivyo pale ambapo unamsikia mtu anakwambia mwaka 2025 ni mwaka wa mapinduzi ya kiuchumi, ni kweli, kwa sababu dunia ndiko ilikopangwa kwamba tutakapofika huko ni lazima uchumi wetu uende ukategemee mfumo wa Web3, ambao mfumo wa Web3 ndani yake imeundwa blockchain technology. Ndugu zangu, kama tulivyoweza kuona kwenye kila hatua ya mabadiliko ya web kumekuwa kunatokea mabadiliko mengi, na Web 2 tunaona ndio imezalisha vitu vingi, na hivyo vitu vingi vimekwenda kuzalisha mabilionaires wengi kutokana Na swala hilo la digital platforms na mengineyo ambayo imeweza kupatikana. Hivyo andaa akili yako ukiamini kwamba wakati tunaelekea kwenye Web3, tukaingia huko kwenda kutumia mifumo ya Web3, kila kitu kitakuwa kimebadilika. Kama ulipata fursa ya mtu kukuambia kwamba chimba hii PI Network, chimba hii PI Network, baadaye itakuja kukusaidia, mshukuru Mungu kwa sababu amekuambia kitu ambacho ni matazamio ya maisha ya baadaye ambayo yanakwenda kufanyika kwa maana ya mapinduzi. Fursa hiyo usiiache. Na hii ndugu zangu, kama kuna watu ambao wanadharau na kuona kwamba mtu ambaye anayeshiriki uchimbaji wa sarafu hii ya mtandao kwamba ni mtu aliye na fikra ambazo ni mfu, aliye na fikra za kimaskini, basi amini kwamba wakati tunaelekea huku mbele ambapo tunakwenda kubadilisha maisha yetu kiuchumi kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, huyu anakuja kuwa maskini wa baadaye. Haiwezekani mfumo ukatae mfumo ambao wanadamu ndio tumeamua kuuweka kwamba sasa tuna shift, tunahama kutoka hapa kwenda hapa. Wewe ukikataa, labda uwe na dunia yako nyingine ambayo utakayokwenda kuishi ukitegemea mifumo hiyo ambayo ulioikumbatia. Ndugu zanguni, ni kuombeni kwa kila ambaye anaendelea kufanya mining, kama ukiweza wekeza nguvu yako kubwa sana kwenye kufanya mining, kwa sababu huo ni uchumi ambao unaokwenda kuishi miaka mingi, kama vile ambavyo tunavyoona leo hii fedha tuko tunazitumia zimepita karne na karne, lakini noti ambayo tunazokuwa tunatumia, noti ya kwanza imetengenezwa ndani ya China karne ya 7, ambapo mpaka leo hii sisi tunaikumbatia na kuihusudu sana. Kumeshapita karne 14. Hivyo kama hawa hawa wa China waliobuni kutengeneza noti, na wao wanakuja kuungana na hili kuenda nalo. Ndugu zangu, kunahitajika akili sana ya kung'ang'ania hii fursa, na ikumbukwe tu ndugu zangu, Mchina huwa hapendi kusapoti jambo ambalo linashikwa na Marekani. Mfano, vitu ambavyo vimetengenezwa na Wamarekani au watu wa maeneo mengine tofauti na watu wa eneo lao, kama vile unavyoona kwamba sisi tunatumia YouTube, Mchina na YouTube yake, Google, Mchina na Google yake. Ukija kwenye WhatsApp, wao wana ya kwao, wana kama sijasahau inaitwa QQ chat. Lakini jiulize sasa kiakili, kwa nini leo Mchina anaamua kukumbatia jambo hili ambalo hata katika kujaza KYC kuna notification, kuna ujumbe pale ambao unaokuja ukikuonyesha kwamba ubonyeze vile eneo viwili kwamba ninaridhia taarifa zangu zikusanywe na kupelekwa makao makuu ya PI Network ambapo ni Marekani. Leo Mchina anakumbatia jambo la Marekani hivi tu, bado hujapata akili na mwanga wa kuwaza kwamba kama Mchina hakumbatii vitu vya Marekani, kwa nini hili alikumbatie? Ni kwa sababu hili limejawa na maisha ya baadaye. Hili limejawa na maisha ya baadaye. Mchina anaona kabisa kwamba kwa sababu dunia iko ina shift, inahama kutoka hapa kwenda kwingine, kwa kuwa hili ndilo ambalo linalokuja kushika uchumi wa dunia, mimi nikiliacha na kwenda kuporomoka, ni vema nikalikamata hili kwa nguvu kubwa sana, ili niweze kuendana na takwa la dunia huko inakotaka kwenda. Ukipuuza kuchimba PI Network, puuza kwa sababu tu umeamua, lakini sio kupuuza eti kwamba haujapata maarifa. Ukiamua kusema kwamba akaunti acha niipuuze, haya ni mawazo yaliyopitwa.
Puuza, lakini ipo siku utakuwa unatamani muda urudi nyuma, ambapo muda hauwezi ukarudi nyuma. Ndugu zangu, naweza nikawa nimeongea katika maongezi yangu kwa namna moja au nyingine, naweza nikawa nimekukwaza, lakini naomba nitumie kukukwaza huko kama kutakuwa ni sehemu ya kukushawishi kwenda kwenye mabadiliko ambako dunia inataka kubadilika, naomba usinisamehe. Lakini kama itakuwa nimekukwaza kwa sababu tu kuna eneo ambalo nimeteleza kibinadamu, na kuomba unisamehe. Ni ndugu yenu Abu Idi Omari, kwa jina maarufu natumia Chogoraa 1. Asante, nikutakieni kila la heri na Mungu atutangulie wakati tunaelekea kwenye Open Network Quarter 1 2025. Lakini pia nikutakeni sana, msiombi sana Open Network wakati mifumo ambayo inayokuwa inahusisha uuzaji na ununuaji hamuijui. Msiombi Open Network ambayo imebebwa ndani ya mfumo ambao tunautumia Fireside Forum, uwanja wako wewe pioneer, kwa niaba ya kutangaza biashara zako, kuchat na kufanya kila jambo ambalo linahusiana na Pi Network haulijui. Usiombi Open Network ije wakati profile uliopewa wewe kwenye Pi browser kama uwanja wako wewe wa kuchati na mapioneer wenzako, ili wakati unapokuwa unajificha na uchumi wako ujifiche huko kwenye kuchati, kuendeleza majadiliano na mapioneers wenzako duniani haujui. Omba haya mambo kwanza uyajue kabla ya Open Network, ili wakati unaingia Open Network angalau uwe una machache ya kuweza kujiongoza mwenyewe. Asante. Mungu atutangulie. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Pi Network, Mungu tubariki wote, tufike salama. Asante.